Mada zetu mapema. Okay, Deputy Chair, elaborate mada yako na tuendelee tafadhali.
Nafikiri leo sitaki kuchangia sana wala sitaki kuchangia, lakini nataka tu kuweka mada kwenu nyinyi nisikie vile mtachangia. Mada ni kama vile nimesema hapo mbeleni vile nimeitoa. Tulifikiri kuwa mlima ungekuwa anaongea sauti moja. Tungefikiri Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Uhuru wangekuwa wanaongea sauti moja. Lakini tumeona cha ajabu ni kuwa ni kama hawa watu waongee sauti moja. Gachagua kuna vile anaangalia upande huu na Mheshimiwa Uhuru naye pia anaangalia upande huu. Na pia tumeona Mheshimiwa Uhuru ana embrace sana Mheshimiwa Matiang'i, akabidhiwa hiyo mikoba ya uongozi katika chama cha Jubilee, na lengo lake kuu ni kuwa na make sure Mheshimiwa Matiang'i amekuwa ndio flag bearer. Kama vile hapo mwanzo alisema kuwa aliangalia huku na huku akaona hakuna mtu ambaye angeweza msukuma Mheshimiwa Ruto wala anaweza sukuma nchi hii, but aliona mtu ambaye ako na stamina ambaye anaweza kumsukuma Mheshimiwa Ruto ni akamuita bulldozer wake Matiang'i. Sasa nafikiri hii inaibuka waziwazi kuonyesha kuwa ni kama pale mlimani huyu mtu anaitwa Gachagua ni kama pia anapigwa na kumbo kidogo, wanampiga na kumbo. Sasa hii inaonyesha pengine, na mimi nikiangalia pia uhusiano wa Mheshimiwa Uhuru na Raila wanakaa uhusiano mmoja. Sasa hii huenda pia ikawa maybe ni plan nyingine, plan B ya Mheshimiwa Raila. Endapo ikifika 2027 pengine wakiona pengine umma haumkubali sana Mheshimiwa Ruto, huenda pengine Raila akasema sasa mimi nimeona afadhali nimuunge huyu mkono. Maybe huenda ikawa ndio vitu vinapikwa ama ndio namna gani. Sasa nafikiri uwanja ni wenu, mnaweza changia.
Okay. Gen Z, elaborate mada yako, na wale ambao wamekaa kando, tafadhali hizi viti ni zenu, ukae feel free, hutaulizwa maswali na mtu. Hizi viti ni zenu zote, msikae na wasiwasi mseme wale ni wanabunge wamejitenga. Hapana, sisi ni wanasiasa na tunakaribisha mtu yoyote yule ambaye anataka kukuja karibu akuja karibu. Hakuna pesa utatozwa na mtu, uje ukae feel free. Kama unataka kusikiza usikize, na kama pia kuna la kuongea pia ongee. Sisi ni wanabunge na hatuna ubaguzi na mtu yoyote.
Haya. Kaa chini speaker. Mbona unasuasua? Wewe ndio moderator bana. Unaona pale hakuna speaker hapo unaendelea. Thank you Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, mimi nachukua fursa hii kufafanua mada yangu. Na mada yangu ya kwanza ilikuwa ni kuhusu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, the rais ambaye tunamtarajia kwa mpango wa Mwenyezi Mungu 2027. Mheshimiwa Spika, mimi nikiongea kwa mada yangu, kuna baadhi ya watu wakiongea kwa chama, unajua hii ni direct speech from the party leader. Kama kwa ODM kwa mfano, kuna speech ukisikia Junet Mohamed anaongea ama Sifuna anaongea ama kina nani, yaani kuna watu tu ukisikia wakiongea vitu katika chama cha ODM utajua hii speech kama si ya Raila ni ya chama. Sasa nikija kwa chama cha Wiper, Mheshimiwa Spika, tunaweza kuona Wavinya Ndeti alikuwa anatamka, kwanza alianza na kusema hii election ya 2027 wao kama chama cha Wiper hawako tayari kwa njia yote ile kuunga mtu mwingine mkono, maana amekuwa akitumika kuwa namba mbili kwa miaka mingi. Hii mwaka ni mwaka wa Kalonzo na lazima Kalonzo akuwe kwa debe. Kama ni upande wa upinzani, lazima Kalonzo ndio awe mstari wa mbele, wengine wamfuate. Akiendelea mbele tena akasema kuwa kuna maongeo baina ya kiongozi wa aliyekuwa vice president, ambaye aliyekuwa vice president Kenya si Kalonzo mpaka sasa hivi. Akasema aliyekuwa vice president kuna maongeo ashaongea na Mheshimiwa Rais, wakaelewana kuwa anaweza kuunga mkono serikali yake wakati wote. Lakini before amalize hiyo speech, Mheshimiwa Spika, akapokonywa mic. Yaani kuna venye aliongeleshwa kwa masikio na one of the party member, ikabidi ile matamshi yake ambayo siwezi sema kuwa hivyo ndio alimaanisha, ikabidi ile matamshi yake aibadilishe, aseme kuwa amaanishi former vice president, anamaanisha kuwa former prime minister, waendelee na yani ni kama alitwist ile matamshi yake, Mheshimiwa Spika. Na video tuko nazo na wale na wengi wako mtandaoni wameweza kuona hiyo speech ilikuwa kwa kanisa. So Mheshimiwa Spika, mimi nauliza huyu Kalonzo mwana soka, kwani Mheshimiwa Spika hana haki ya kuwa na maamuzi yake binafsi jameni? Maana wakati ule Kalonzo alisupport Kibaki, alipewa majina kuna mchana, akaitwa Watermelon, akaitwa sijui broker, akaitwa nini, majina tofauti tofauti, Mheshimiwa Spika. Mpaka tokea hiyo siku Kalonzo ameamua kuwa na msimamo mmoja, na hiyo kuwa na msimamo mmoja imeingiza jamii yake kwa msitu mpaka leo hii hawajaona uongozi wala kuikaribia. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nauliza, Kalonzo akiamua kusapoti Ruto, yeye ni Mkenya, kura yake ni moja na anapiga kura kama Mkenya kawaida. Na Raila amesaliti miungano mingi na sijasikia akipewa hizi majina. So Mheshimiwa Spika, mimi nashangaa nikiona Mheshimiwa Wavinya Ndeti kama hiyo ndio discussion waliongea kama party ya Wiper, wanahama wanaenda kwa Mheshimiwa Rais kuunga serikali yake mkono, na anaogopa kusema na yeye ni kiongozi na ni mndani wa Kalonzo. Sisi kama upande wa upinzani hatuna shida, wao wakiamua kusafiri kuunga serikali ya Ruto waendelee. Sisi kama Gen Z na wale wazee wenye wamekubali kufanya kazi na sisi kama kina Gachagua wamesema wako tayari kutembea na vijana, lakini itabidi wakuwe na maadvisor ambao ni wazee wenye wameshinda umri, tunatembea nao, lakini hapo kwa kiti ya urais itabidi waweke Gen Z. Nikija kwa hii mheshimiwa historia ya Jubaland, Mheshimiwa Spika, mimi nasikitika sana kuwa Kenya yetu hii tuko na rais, tuko na CDF, lakini jeshi wa nchi jirani anakuja katika taifa letu kufanya mazoezi ya vita ya nchi jirani, Mheshimiwa Spika. Hiyo Mheshimiwa Spika ni jambo lingine la aibu na ni jambo ambalo sisi kama Wakenya yafaa tuicondemn, na ndio ni jambo ambalo tunatarajia saa hii leo hii ndio ingekuwa inaongelewa sana katika media zetu, Mheshimiwa Spika. Maana Mheshimiwa Spika, rais wetu aliapa kuwa atalinda mipaka na kona zote za nchi hii, na hata national anthem yetu pia inatuambia pia Kenya yetu ndio tunaweka kipaumbele, Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba na nashangaa nikiona kuwa media zetu haziongelee hiyo kitu kama National TV, Citizen ijaiweka hiyo discussion kama vile inakaa discussion za finance bill na Adani na discussion zingine. Hii mbona iongelee? Hiyo ndio ni mada yangu ya pili. Nauliza, mbona hii mada hii story ya wanajeshi wengine kufanya zoezi katika nchi yetu haiongelei? Na gavana wa huko ashatoa alamu kuwa ni kubaya huko Mandera, serikali angalie maneno. Kama gavana Mombasa ameshalia, si ni watu wa Mombasa wamelia tayari, ama tunangoja nini jameni? Asante.
Okay, imepatikana hapa ni tatu. Mada ya kwanza ilikuwa ni kwamba chama cha Jubilee ili kuendorse Matiang'i, kulingana na ile tetesi iko ni kwamba anaenda kuendorse Matiang'i achukue kura ya Jubilee au presidential candidate. Je, Kalonzo Musyoka amewacha Matiang'i? Hayo ndio alikuwa alisema anasikiza Uhuru Kenyatta. Hiyo ni mada ya kwanza ambayo iko kwa floor. Na mada ya pili ni kuhusu mambo ya Jubaland kupata wananchi kutoka nchini Somali wako Kenya kwenye mpaka, na serikali imenyamazia, media haziangazii kwa kina maneno ya Jubaland. Na ni kwa nini media haziangazii? Okay, hiyo ni mada yetu mbele ili Gen Z ataka kujua ni kwa nini media hamwangazii sana kama mlivyoangazia mambo ya finance bill mambo ya wanajeshi kuwa kwa mpaka, na ilikuwa ni kuhusu, amesema dalili ya mvua ni mawingu, na siku zote anasema Junet Mohamed akiongea ni Raila Amolo Odinga ameongea. Sasa Wavinya Gavana amesema 2027 ni kwamba Kalonzo Musyoka anaenda kufanya kazi na William Ruto. Je, hiyo matamshi ama hiyo maneno ama ni ya uongo? Hizo ndio mada ambazo ziko kwa floor na tunataka tuchangie kwa kina. Tuko kwenye media na tunataka tuanze hizo mada. Okay, nataka kuchangia, tafadhali wakufungulie.
Mnasema it has not been substantiated. Niko kwa X asubuhi mpaka jioni, ningekuwa nimeipata ile ambayo iko katika zile bills za bunge. Kuna bill iko second phase reading na mwezi huu tarehe 12 hiyo bill inarudi bungeni kwamba muhula wa rais uwe miaka 7, muhula wa mbunge uwe miaka 7, muhula wa governor uwe miaka 7, muhula wa MCA uwe miaka 7. Hiyo bill Cherargei hakuiondoa, iko imefanywa 2 readings. Sasa jinsi wameitafuta kwa website ya parliament, wiki hii inarudishwa nini? Inarudishwa bunge. Hiyo ndio inakula watu vichwa kule, ni kama wale vijana na watu barabarani. Moja hii. Hii nyingine ya Wavinya Ndeti, just clarify, mimi sina habari kama Wavinya Ndeti anasema aenda kwa serikali. Hakuna, niko hapa, niko kwa mtandao mimi. Mimi nawapea news kabla ya news. Haina haja tuchambue mada hapa, tunaonekana tunachambua propaganda, ni aibu kwa hili bunge. Sasa mnaweza chagua hiyo ama mkutano wa leo, lakini hii mada ya bill miaka 7 hao viongozi wetu kuanzia MCA mpaka governor mpaka president, hiyo iko kwa bunge bado na inakuja wiki hii.
Okay, lakini Karoki siku nyingine kuja mapema, usingoje mpaka zimati zimechaguliwa ndio uje.
Bwana Spika, anakubaliana na mwanahabari ametuambia kuwa Gachagua alisema kuwa wananchi wanamsumbua na anataka kusimama urais. Sasa nataka tuunganishe nayo mada ambayo nimeitoa kuhusu hichi kitendo Bwana Uhuru Kenyatta anaenda kufanya tarehe 26 Septemba. Je, hiyo ndio njia ya kumzima huyu Gachagua ama nini? Nini hasa hizi events mbona zinaenda namna hiyo? Gachagua anasema wananchi wanamsumbua kwa urais, na wao pia wanaamua kuweka mkutano kumuendorse Matiang'i kama wewe pia atakuja kwa flag bearer wa chama chao cha Jubilee. Nafikiri tunaziunganisha hiyo kidogo zinaendana kama kwa pamoja.
Lakini mbele ya safari, jamii yetu ya Mount Kenya na jamii yetu ya Rift Valley wakaikojolea katiba, wakaikojolea, wakaanza kuiharibu, ndio katiba ikakosa mwelekeo. Lakini katiba ilikuwa imewekwa vizuri na UN. Mr. Speaker, Uhuru na Ruto waleta ICC. Hiyo ni international law. Lakini katika mahakama ya Kenya hawaingii. Tuelewane. Mr. Speaker, tumepeleka mapolisi kule Haiti kwa sababu ya Article 5 na Article 6 international law. Tanzania na nchi zingine hazijapeleka. Nchi zingine hazijapeleka polisi kwa sababu ya international treaty ambayo tulipitia sisi wenyewe wakati tukipiga yes. So Juba kuwa Kenya wako kikatiba, wako kisheria internationally, not locally. Hii yenyu hii. But they are there internationally. Cha Article 5 na Article 6. Someni katiba, mambo ya kulala usiku ushashika kina mama sehemu yetu kila mara muache. Mr. Speaker, ODM na Wiper ndio vyama Kenya. Kalonzo ana ufuasi mkubwa ndani ya Wiper na Raila Amolo Odinga ana ufuasi mkubwa ndani ya ODM. Ruto hata UD yake pia kule Rift Valley inaangamia. ODM iko kila mahali, na katika vyama vya Kenya ODM iko katika top Africa, iko katika top 3 baada ya ANC ya Museveni, na ODM ni chama ya tatu, si chama ya mzaa. Chama iko kila mahali, ukienda kila mahali iko ODM. Jubilee, Uhuru ashajua wazi, nikiweka pale jamii yangu ya Mount Kenya haitapata wafuasi. So anajificha kwa Matiang'i ambaye ana kura 200 vile walisema hapa. Hakuna mahali Matiang'i anapeleka Jubilee, anaenda kuiangamiza. Tusidanganyane hapa. Kutengeneza chama na kuwa na chama si mzaa. Uliza Raila Amolo Odinga na Kalonzo. Hiyo Wiper Kalonzo amesimamia, Watu wa Wiper mshukuru sana. Hii Jubilee hakuna mahali inaenda. Pale Central kuna PNU, kuna NARC Kenya, kuna NAKI, kuna Independent, kuna DCPD. Takataka yote iko huko kwao. Na wachunge sana next election, wachunge sana next election huko Central kutaharibika. Kutakuwa na vyama, hata ODM itapata kiti huko. Hii tabia yao, hata ODM itapata kiti. Nataka niwaambie kabisa. Hawa jamaa na Uhuru hatakubali Gachagua kuongoza jamii ya Mount Kenya, hatakubali. Sababu yale Uhuru alifanyiwa na Gachagua, President 10 years in power, Gachagua anakuja kumwangamiza na kumwadhirisha. Kama kuna mtu Raila Uhuru atamalizana naye ndani ya Central ni Gachagua. Jana Somebody Mbui amehama hiyo chama ya Gachagua, Somebody Mbui Mbeere. Anasema chama ya Gachagua ni takataka. Amesema akiwa sio hapa. Somebody Mbui Mbeere, mnajua Mbeere nyinyi? Amehama chama ya Gachagua, anaenda kusimama na chama ya Independent ndani ya Mbeere. Someni magazeti, mnaangalia mambo tu ya Arsenal na Gor Mahia hapo yake. Someni magazeti sasa msikize kule kule vile. Mwingine amesema huko kwao mwanamke hawezi kuongozwa na Gachagua, Gachagua ana sura mbaya. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii nawaambia free of charge sababu nafanya utafiti. Kalonzo Musyoka jana kuna mambo Mr. Zablon, ulikuwa jana uko hapa, wewe ulikuwa hapa jana. Jamaa jana alisema jana profesa alisema kwamba, na Mr. Speaker nilikwambia utengeneze job la profesa hawa. Huyu profesa mwingine yuko wapi hapa? Huyu hapa. Utengeneza jopo mchunguze na jopo wao na hii sina msimamba huyu pia mchunguze hii. Na Karuki sio chairman atamfavor. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Uhuru hatakubali Gachagua kutawala Mount Kenya, hatakubali. Hiyo andika chini. Labda Wiper inaweza kuingia ndani ya Mr. Speaker, swala la uongozi wa Kenya, kindly I need pregnant information, pregnant please.
Gachagua alikuwa mbunge tu wa kawaida wakati Rais Uhuru alikuwa mamlakani, na alikuwa amepigana naye mpaka amekuwa deputy president. Sasa hii Uhuru hataki kuongoza siasa nyingine. Hii propaganda kidogo kidogo mnatuletea sasa hii our kingpin upande wa wewe nani Mlimani ni Gachagua. Sasa wewe unatuuliza mambo ya Uhuru ni nini? Uhuru aliwaambia mpigieni kura hapa, mkikataa mshomeke vile mnatakikana.
Mr. Speaker, nimesema I need pregnant information. Raila hakupigiwa kura lakini ana mamlaka, ana waziri wa pesa, ana waziri wa ana AG, ana control Sakaja amemcontrol na yeye. Sasa nimekuambia I need pregnant information, Mr. Speaker. Na Omido pia ana kitu kile na mamlaka hapa, kiongozi anamsikiza kila siku, nasikiza Omido, nasoma katiba hapa na mimi si MCA. So, lazima kuuliza Omido swali uwe very careful. Lazima kuuliza swali uwe careful sana kuuliza swali. I'm very pregnant in answering question. So waandishi wa habari hawa wasiwasumbue ati yo mambo ya Juba. Katiba ya Kenya imepatia dunia mamlaka kushinda nyinyi wenyewe kwa sababu mlipiga yes. Mwenye maharibu nchi ni Mount Kenya. Na nataka kuambiwa, na ni lazima warudi chini wa kuomba msamaha kwa kutopigia Raila kura. Nchi inaangamia kwa sababu yao. Na ni wao ndio watakuwa nchi iwapo watakuwa wamekubali kwa nchi. Kwa sababu visha kuwa na mawaziri kutoka nchi zote. Wakati walitawala, wakati Kibaki alishinda 202, hapo ndio ukabila uliisha Kenya. Lakini alipoingia mamlakani Kibaki akaanza kukoroga na kukojolea nchi na uongozi. Kwanza kutimua kina Kalonzo ili wakule. Wamewashika, walisema wameshika ng'ombe pembe wakamue. So Vision 2030 ikafail kwa kuleta devolution. So Vision 2030 hakuna. Huyu governor wa Central Bank aliambia Wakikuyu ya kwamba please kindly this mega project itaumiza wa Kenya. Hii mambo ya sio kolalu kolalu, mambo ya SGR, hizi ni project ambazo zitaumiza Kenya. Kenya saa hii ina deni kubwa sana, msitarajie mfalme aje asaidie Kenya kwa sasa. Hata International Monetary Fund walisema hata kama mngechagua Raila, nchi hii inaangamia kwa sababu ya madeni. Mlipe madeni miaka 38 ijayo, mtakuwa mko hai. Hiyo ndio sheria ya kulipa madeni ambayo mlikopa. Kwa hivyo mkae mkijua, poleni.
Kenya mlipe madeni ya watu, la sivyo hii KPA unajua ndio imesimamia SGR. Una habari hivyo? Uhuru alibadilisha ile lease ya serikali akaweka KPA. Unajua KPA ndio mdhamini wa SGR. Unajua hivyo? Unajua alibadilisha? Shauri yenu. Msipolipa deni ya SGR na SGR inafifia hii. Wameleta magari ya China Howo na FAW. Scania moja ni Howo sita. Scania moja ni Howo sita. Ndio sasa ile SGR inaangamia na deni hamlipi, shauri yenu.